Tulimeingia katika sie Masepetu jama, akili angalia shepu hii.
Basi.
Wazee niko hali hii, ujana nilikuwaje mie? Tumeingia vijana hapa, tumeshughulika mapoli haya, kila kitu. Sasa hivi hatujibuji, tunaondoshwa, tutakwenda wapi?
Basi.
Tufanyeni msaada jamani.
Mimi kwa jina naitwa Kasim Juma almaarufu Kizota, ni mkulima wa eneo la skimu hii ya Tegemeo hapa Mtoni tangu ulipoanza ushirika huu mwaka 1996 nikiwa kama mwenyekiti wa uzalishaji. Wakulima sisi tumefika hapa si kwa kuvamia, tumefika hapa sisi kwa mpango maalum uliowekwa na serikali mbili, serikali ya Japani na serikali ya Tanzania, kwa makubaliano maalum, na tukapewa mipango ya kuishi hapa. Tukafika kuambiwa kama nyinyi mnataka kuishi hapa, serikali italeta nguvu zake na nyinyi wanaushirika mlete nguvu zenu, tukutane katika majibu. Serikali kwa inaleta sementi, inaleta kokoto, na sisi wakulima wanaushirika tukawa tunafyatua silabu, tunafyatua matofali na kusimama na mafundi na kuchimba mitaro. Haya ndio makubaliano, na makubaliano yake majibu yake kwamba sisi tupate mashamba ya kuweza kuendesha maisha yetu. Na utaratibu wa kuyapata mashamba haya ulikuwa lazima uwe wewe umepita mafunzo, na vile vile iwe lazima wewe uwe unatumia mafao ya hapa wewe na familia yako. Na ndio maana tuliambiwa hata katika kazi za kufanya hapa za ushirika tuje na familia zetu, akiwemo mkeo, mtu kama una mume, kama una mke aje na mkeo na watoto wako, kwamba hiki ni kitengo ambacho cha kutusaidia kutukwamua katika maisha yetu na kutufanya katika uchumi wetu. Kwa hiyo kwa kuwa sisi hatukuvamia hapa, tumekaa kwa utaratibu, na serikali ya kata inajua, serikali ya wilaya inajua, serikali ya mkoa inajua, na serikali kuu inajua kwa vigezo. Kashawahi kufika Rais Mkapa hapa, rais wa awamu ya tatu, na akatupa mafuta lita 1000 kuongeza nguvu ya ushirika huu na kutunaswihi kwamba kazaneni hapa muokoe maisha yenu.
Na jiwe la msingi.
Hayo, hiyo kauli ya Rais Mkapa anatuambia sisi wanaushirika, kazaneni hapa. Na mimi mchango wangu katika ushirika huu natoa mafuta lita 1000, na katoa lita 1000.
Na jiwe la msingi kaweka.
Akaja mtu wa pili hapa, alikuwa wakati huo waziri wa ushirikiano wa kimataifa na mbunge wa wilaya Bagamoyo, Jakaya Mrisho Kikwete.
Kikwete. Na alituambia tukazane tutanyang'anywa.
Na alikuja hapa akatuambia wanaushirika, akatuhutubia kwamba eneo hili tumeshakubaliana na serikali ya Japani na kulitengenezea miundombinu, na nyinyi mkae mtunze miundombinu na muishi hapa, mlime hapa kwa faida ya vizazi vyenu. Na mimi natoa mafuta lita 2000, huyo Kikwete wakati huo mbunge.
Kweli.
Na wakati huo akasema kwa kuwa huu ni mkutano maalum, basi mimi nasema mimi ndio nitakuwa mlezi wa ushirika huu. Kikwete kajichagua mwenyewe kuwa mlezi, na mpaka leo yeye mlezi wa ushirika huu, kwa maana hujua vizuri. Jambo la tatu, sisi tulipofika hapa katika ushirika huu, mambo yetu yote yanasimamiwa na serikali. Hatuna ujanja wa kukaa wenyewe hapa. Sisi tumewekwa na serikali kwa kufuata masharti, kwa kufuata taratibu, na ndio maana serikali imewekeza nguvu zake kubwa hapa. Kama walivyoendelea wenzangu kuzungumza, kuna mashine hapa ya kuvunia imeletwa na serikali chini ya milioni 60 kwa ajili yetu sisi wana ushirika tuweze kusimama imara katika kilimo chetu. Tumejengewa godauni hapa karibu la milioni 90 ili kusudi tupate kuhifadhi mizigo yetu vizuri na mipunga yetu vizuri na kutafuta masoko. Na tumewekewa miundombinu mikubwa hapa ya kusaga mpunga. Mashine ipo hapa ya kisasa inakoboa chenga mbali na mpunga mbali, tunayo hapa. Sasa kama sisi tungevamia, serikali inaleta nguvu zake vipi hapa? Sisi serikali na magereza serikali. Sasa tunaomba serikali kuu, kwa sababu jambo lolote likianzia chini basi mwisho wake linamalizikia juu. Tunawaomba viongozi wa serikali kuu, Mama Samia, kwa sababu sasa hivi kijiti unacho wewe cha kuangalia haya na sera ya kilimo kubwa na bajeti ya kilimo katika nchi hii kubwa, na vyanzo vya umwagiliaji maji vipo bajeti kubwa, na sisi tukiwemo katika miongoni mwa idadi ya skimu zilizokuwa katika nchi hii, na Tegemeo imo, na tumekwenda katika midahalo mbalimbali ya kujifunza, tumekwenda katika semina mbalimbali ya kujifunza, na semina zote zinasimamiwa na serikali na kututambua ili kutuimarisha katika eneo hili. Sasa alipokuja mtu wa magereza kutuambia sisi tuondoke, basi aseme na vyombo vya juu.
Sisi tunapata sauti, vyombo vilivyotusimamia sisi kutuweka hapa, yeye aseme navyo kwamba vile vyombo vilivyowapa wale, sisi tunataka kwenda sie, asije kutuharasi. Mtu wa chini akimwona askari anapata pressure, anapata ugonjwa wa moyo.